Muhimu kabisa. Tumezungumza masuala mengi sana, lakini kimoja ambacho nilikuwa nataka kukifahamu hasa kuhusiana na swala la demokrasia na uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari, na hilo ndo lilikuwa moja ya swali ambalo nilimuuliza.
Toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika. Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza na wanajieleza mpaka wanavuka mipaka saa nyingine, lakini kwa sababu kiongozi inabidi mvae ngozi ngumu, muangalie. Lakini wakati mwingine kusema kwao, bora umpe mtu nafasi ya kuoffload alicho nacho, atoe, umsikie. Kama kiongozi unasema kumbe kuna lalamikiwa hiki, basi unakifanyia kazi, kuliko ukiwabana hawasemi, hujua wanafukuta na nini ndani. Sasa Tanzania kuna uhuru wa kutosha sasa, vyombo vyote vya habari viko huru, anayefuata sheria, anayefuata maadili ya kazi zao, wako wanafanya kazi zao.
Demokrasia ya kisiasa.
Demokrasia ya kisiasa, yes, ipo. Na hapa naomba nitofautishe baina ya demokrasia ya kisiasa na fujo za kisiasa. Demokrasia ya kisiasa ni nini? Demokrasia ya kisiasa, tuna vyama vya siasa, wana vyombo vyao, wanajadili mambo yao. Kwa mfano baraza la vyama vya siasa, huko wanajichagua wenyewe, wanajadili mambo yao ya kisiasa, wanaelewana huko. Kuna kamati ya vyama vyenye wabunge bungeni, na wenyewe wana ya kwao, wanakaa, wanazungumza, wanajadiliana huko. Lakini kuna vyama vyenyewe vya siasa ambavyo vimeundwa na katiba zao, na kwenda kwao au kufanya kazi kwao kunategemea katiba zao. Kwa mfano, chama changu, Chama cha Mapinduzi, katiba yangu inaniambia labda katika mwaka nitakuwa na vikao viwili vya halmashauri kuu ya chama, labda vikao 6 vya kamati kuu na vikao vingine katika ngazi za chini, mikoa na wilaya. Na hivyo vikao vimeelezewa wajumbe ni nani na kila kitu. Hivyo vikao vinaendeshwa bila bugudha, bila kuomba ruhusa polisi, kwa sababu katiba imeshaelezwa na imepita kote na inajulikana. Na vivyo hivyo vyama vingine vyote vina katiba zao, zina system zao za mikutano, wajumbe wao ni kina nani, hizo wako free kufanya wakati wowote. Kitu ambacho hakipendezi ni ile kutaka uhuru wa kufanya fujo za kisiasa. Labda tumemaliza uchaguzi, serikali imeundwa, kinachotakiwa kuendelea ni kujenga nchi. Uwe una chama gani, uwe una chama gani, una chama gani, wote mnakuja pamoja, mnajenga nchi yenu. Ndicho kinachotakiwa kuwa. Lakini kinapotokea chama, wao wanataka kuitisha tu maandamano kila siku, maandamano yasiyo mwisho, maandamano sijui yasiyo nini, labda leo mkutano huko, kesho mkutano huko, fujo, vurugu. Ile hapana. Kama uhuru wa demokrasia, mbona Marekani hawa observe? Mbona Ulaya hawa observe? Wakimaliza chaguzi ni kimya, wanaendelea shughuli zao za maendeleo. Nchi inapewa nafasi, inafanya kazi zake, wanajijengea nchi zao. Hatujasikia vurugu za kila siku Marekani na huko Ulaya. Kama kutatokea maandamano, nimeshayaona kule. Kama kunatokea maandamano, ni constituency ndogo, wamekosa umeme jana na juzi, umeme umekuja na ni low voltage, wanaandamana mtaa huo, wanakwenda kwa huyo mwenye umeme huko, wanasema ya kwao, wanarudi peacefully. Sasa haya ya kwetu ya vurugu, piga magari, choma,
Nazungumzia swala hilo la kisiasa kwa sababu kiongozi wa upinzani sasa hivi Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani, amefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Wananchi wafuasi wake wanasema mashtaka haya yamechochewa kisiasa.
Mimi sidhani kama amechochewa kisiasa, kwa sababu ninavyojua Mbowe alifunguliwa kesi mwezi wa 9 mwaka jana, mwezi wa 9 mwaka jana. Kwa hiyo miaka zaidi ya miwili, na kama ulivyosema mashtaka ni ugaidi na kuhujumu uchumi. Nadhani wenziwe kesi zao zimesikilizwa, wengine wameshapewa sentensi zao wanatumikia. Na yeye upelelezi ulikuwa hauishi, uchunguzi ulikuwa unaendelea. So tumeingia kwenye uchaguzi, amemaliza uchaguzi. Nadhani sasa hivi polisi tu wamekamilisha uchunguzi wao, wamemhitaji waendelee na kazi yao. Lakini kwa sababu, na kama utakumbuka, Mbowe kipindi kirefu hakuwepo nchini, alikuwa Nairobi. Sasa kwa nini kakimbia sijui, lakini alivyoingia tu nchini kaitisha maandamano ya katiba na madai ya katiba. Nadhani ni calculation, akijua kwamba ana kesi ya aina hiyo na hii vurugu ambayo ana instigate, akikamatwa aseme kwa sababu ya katiba, kwa sababu tumeitisha katiba. Lakini kwa sababu jambo liko mahakamani, sina uhuru wa kulizungumzia kwa sana. Nadhani tuache mahakama zioneshe ulimwengu kwamba alikuwa hizo shutuma walizomshutumu ni za kweli au si za kweli, mahakama itaamua.
Na katika swala hilo la siasa hasa za upinzani, ulipoingia madarakani ulisema uko tayari kuzungumza nao, na hata Mbowe alikuwa anauliza lini utakutana naye, lini utakutana na viongozi wa upinzani.
Ndio. Nimesema nitakutana nao, lakini sikutaka kukutana nao wakiwa Wamechambuka chambuka.
Naam, kuna mengi zaidi pia tulizungumza mbali na hayo, na pengine muda utakapowadia tutaweza kuzungumza zaidi, lakini mahojiano kamili kwa urefu wake utayasikia katika kipindi chetu cha Dira ya Dunia cha TV leo saa 3 usiku saa za Afrika ya Mashariki. Kipindi chote cha Dira ya Dunia na kinatoka Dar es Salaam. Nitakuwa nakitangaza kutoka Dar es Salaam na kuweka sehemu za mahojiano kadhaa ambayo tumezungumzia, na tumezungumzia masuala mbali mbali kuhusiana na swala la Uviko 19, kuzungumzia jinsi uchumi ulivyotetereka, kuzungumzia masuala ya kisiasa, masuala ya tozo za kwenye miamala. Kwa hiyo tumezungumza mambo mengi sana na yote utayapata katika Dira ya Dunia usiku huu wa leo katika kipindi chetu cha TV. Lakini vile vile muhimu kabisa, tumezungumza masuala mengi sana, lakini kimoja ambacho nilikuwa nataka kukifahamu hasa kuhusiana na swala la demokrasia na uhuru wa kujieleza na uhuru wa vyombo vya habari, na hilo ndo lilikuwa moja ya swali ambalo nilimuuliza.
Toka umefika umesikia vyombo vya habari vimelalamika? Hakuna chombo kinalalamika. Kuna uhuru wa kutosha, wanajieleza na wanajieleza mpaka wanavuka mipaka saa nyingine, lakini kwa sababu kiongozi inabidi mvae ngozi ngumu, muangalie. Lakini wakati mwingine kusema kwao, bora umpe mtu nafasi ya kuoffload alicho nacho, atoe, umsikie. Kama kiongozi unasema kumbe kuna lalamikiwa hiki, basi unakifanyia kazi, kuliko ukiwabana hawasemi, hujua wanafukuta na nini ndani. Sasa Tanzania kuna uhuru wa kutosha sasa, vyombo vyote vya habari viko huru, anayefuata sheria, anayefuata maadili ya kazi zao, wako wanafanya kazi zao.
Demokrasia ya kisiasa.
Demokrasia ya kisiasa, yes, ipo. Na hapa naomba nitofautishe baina ya demokrasia ya kisiasa na fujo za kisiasa. Demokrasia ya kisiasa ni nini? Demokrasia ya kisiasa, tuna vyama vya siasa, wana vyombo vyao, wanajadili mambo yao. Kwa mfano baraza la vyama vya siasa, huko wanajichagua wenyewe, wanajadili mambo yao ya kisiasa, wanaelewana huko. Kuna kamati.